Waandishi wa habari wametakiwa kufanya vipindi vyenye uweledi vyenye kuhamasisha wafanyakazi ili waweze kuvitumia vyama vya wafanyakazi. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wakufunzi wa mafunzo maalum yaliyoandaliwa na Shirikisho la Wafanyakazi Zanzibar ZATUC yaliyofanyika katika ukumbi wa Abla Beach Apartment Kibweni, wilaya Magharibi A, Unguja kwa muda wa siku 2, wamesema.
Zinafika kwa wakati na kwa walengwa ambao sisi tunawataka. Sawa kwa tukija katika types of media in communication, zipo za aina nyingi. Mojawapo kuna hiyo print media ambazo hizi wengine wanaziita ni local media, ikiwemo masuala mazima ya magazeti, masuala ya majarida, peperushi na kadhalika, kwamba ni aina ya media ambayo inatumika kwa masuala mazima ya maandishi. Sawa kwa magazeti pia ni nyanzo ambayo tunatumika katika kuwasiliana na kufikishia hizo habari kwa wale walengwa wetu. Nyingine ni broadcast media. Broadcast media ina include radio pamoja na televisheni tayari hapo, ambazo hizi zinatumika kwa ajili ya kuwakumba watu wengi, yani zinafikia watu wengi. Kama redio haitosikilikana tu eneo moja, tofauti na gazeti ama jarida ambalo pengine muhusika atasoma mtu mmoja, yeye kaliacha ndo imeisha. Lakini pengine TV ama redio taarifa zake zinakuwa zinafikia watu wengi ama eneo kubwa. Kwa kama sisi wadau katika vyama vyetu vya wafanyakazi, vile vile tunahitaji hizo baadhi ya media katika kutoa hizo taarifa zetu kwa lengo tu la kufikisha zile habari kwa wale walengwa, tena sehemu mbalimbali. Lakini aina nyingine ya media ni digital media. Digital media include website, pia masuala mazima ya social media platforms ikiwemo hizo Instagram, Twitter na pia hata email tayari hapo, ambazo hizo tunatumia katika masuala ya kimitandao. Sawa hapo. Kwa taarifa hizi zinakuwa zinatumika through electronic devices, vifaa hivi vyetu vya umeme, iwe simu, kompyuta, kwa ajili ya kuweza kutransfer hizo information zetu kwa wale walengwa wetu. Kwa kama sisi tutakuwa tuna taarifa ndani ya taasisi zetu ama vyama vyetu vya wafanyakazi, kwa tunahitaji hizo baadhi ya media ili kuweza kuweka taarifa zetu na zifike kwa wale walengwa. Kwa hiyo tutahitaji taarifa gani ama media gani tuchague sisi wenyewe tu hapa, tukubaliane kama itakuwa ndo mjadala unaofuata. Sawa hapo. Kwa hiyo je, hizi media katika vyama vyetu vya wafanyakazi zina role gani? Role ya mwanzo ni information dissemination, kuweza kuspread zile information tayari hapo, kwamba tunapotumia media ina allow for widespread dissemination of information to abroad. Zile taarifa zinakuwa zinaenea kwa maeneo mapana zaidi, kwamba pengine katika taasisi sisi tushajua mikakati yetu ni hii. Sasa taasisi nyingine ama wenzetu wataweza kujua vipi hiyo mikakati yetu? Kwa ili tuweze kuwapa na wao hizo taarifa waweze kuzifahamu, basi tunapaswa kutumia hizo media kama ndo role yake, kuweza kuhakikisha taarifa zinaenea maeneo mengi zaidi. Lakini role nyingine, engagement and interaction. Kwa tunapotumia media ina facilitate engagement and interaction between sender and receiver, kwamba zina uwepo ule uwakilishwaji ama maingiliano baina ya yule ambaye anatoa taarifa na yule ambaye anapokea hizo taarifa. Sisi hapa tunatoka katika vyama mbalimbali vya wafanyakazi. Kwa hiyo wewe utahitaji taarifa kutoka kwa chama mwenzako, utazipataje hizo taarifa, si ndio? Kwa hiyo media inasaidia kuwepo kwa ile ushirikishwaji wa yule sender na receiver juu ya zile taarifa zetu tunazozitoa. Sawa hapo. Role nyingine ni persuasion and influence. Pia inapelekea ile kuingiza hamasa katika taasisi zetu ama vyama vyetu ambazo tunafanyia kazi. Kama tunavyojua, media is powerful for persuasion, kwamba vyombo vya habari vina nguvu katika masuala ya ushawishi na utoaji wa hamasa. Kwa leo hii pengine unamuona baadhi ya washirika wa vyama vyetu vya siasa Wamefanya activities zao mbalimbali, si ndio? Ambazo lengo ni kupromote na kuadvocate zile taasisi zao na nini wanakifanya katika hizo taasisi zao. Kwa hiyo wewe ukiona kupitia hizo media ndo na wewe utaingia hamasa ya kuweza kufanya kama vile anavyofanya mwenzako. Kwa hiyo tunaweza kutumia hizo media kwa lengo la kupeana zile hamasa ya nini kifanyike na nini tunatakiwa tujue kupitia hizi taasisi zetu. Lakini nyingine, entertainment. Kwa media tunajua zina provide entertainment mbalimbali katika njia mbalimbali, including television shows, movies, music na pia online videos. Kwa pengine katika hizo taasisi zetu za vyama vya wafanyakazi kuna mambo ambayo tunaweza tukafanya ambayo yanaweza kuleta kama ni burudani. Sidhani kama sote tutakuwa tuna lengo moja katika hizo taasisi zetu. Kila taasisi ina activities zake na malengo yake ambayo wamejiwekea. Kwa pengine katika kutumia hizo media ndio itatusaidia sisi kuweza kupata hizo entertainment na kuziexpose hizo activities zetu ambazo tunazifanya katika taasisi zetu. Sawa. Lakini vile vile education and training, kwamba tunapotumia media katika taasisi zetu tunapelekea vile vile kupata nini? Hiyo elimu na mafunzo. Yawezekana hiyo media unayotumia wewe umeweka pengine mambo ambayo nyinyi mnayafanya katika taasisi zenu ama kazi ambazo zipo katika taasisi zenu za vyama vya wafanyakazi, si ndio? Kwa hiyo mtu ambaye aliyekuwa hana knowledge ya kile kitu kinachoendelea pale, tayari anapata ile elimu na mafunzo juu ya zile shughuli ambazo mnazifanya katika taasisi zenu. Kwa hiyo ndo umuhimu wa media katika organization zetu na namna gani ambavyo tunaweza kuzitumia kuweza kuwasiliana na kutoa hizo taarifa ambazo tunazifanya. Kwa hiyo kipengele cha mwisho kabla ya kuja kwenye mjadala wetu, je, impact of communication for workers in organization and community. Hii mawasiliano ambayo tumesoma hapa yana impact gani kwetu sisi wafanyakazi na hata jamii kwa ujumla? Tayari hapo impact ziko nyingi, yawezekana zikawa positive na nyingine zikawa
Kwa upande wao, waandishi wa habari waliopatiwa mafunzo hayo wamesema wamefarijika sana na kuliahidi shirikisho kwa pamoja kuhakikisha wanafikisha ujumbe huo kwa jamii.
Shukrani kwa uongozi wa ZATUC kwa kuendelea kutupa elimu au kutuamsha ari, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tulikuwa hatuyajui, lakini kupitia kikao hichi tumepata kugain kitu. Na kwa niaba ya wenzangu ni kwamba lile ambalo tumepewa hapa ni kitu kikubwa sana cha kuweza kuimarisha ama kupatia uhai chama hichi cha au vyama vyetu vya wafanyakazi, na kuweza elimu hii kuitumia kwa wenzetu ambao hapa hawapo, kama tulivyoambiwa majukumu ambayo tuliopewa pale, ili tuwapate wanachama wengine zaidi na lile lengo liweze kufanikiwa. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tumshukuru tena Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kile kitu kikubwa ambacho tumemaliza muda huu. Mwalimu Hamisi alituambia kwamba nasi tumeweka alama katika kupanga mpango kazi au mpango mkakati wa miaka 5. Ni jambo kubwa sana zuri ambalo litakuwa ni athari kwetu sisi pamoja na vizazi vijavyo kwa kuweka kumbukumbu hiyo.
Funga mafunzo hayo, ndugu Salim amesema mafunzo na mpango wa kuwaelimisha wanahabari haukuanzia hapo na utaendelea ili kuhakikisha shirikisho linashirikiana na wafanyakazi ili kuwa na sauti ya pamoja.
Shirikisho kuimarisha mawasiliano ndani ya shirikisho. Ulianza karibu miaka 3 iliyopita mpaka 4 kwa kufanya gap analysis, kuweza kujua wapi tuko katika mawasiliano, na tulibaini mambo mengi, lakini makubwa yalikuwa mawili mpaka matatu. Kwanza, ilibainika kwamba viongozi wa vyama vya wafanyakazi hawawezi kuvitumia Vyombo vya habari, kwamba taarifa zipo, vyombo vipo, lakini hakuna ile interaction ya kuweza kuvi-engage vyombo vya habari katika kutoa taaluma na taarifa mbalimbali za vyama vya wafanyakazi. Lakini pili tukagundua kwamba vyombo vya habari havitambui kwamba katika vyama vya wafanyakazi kuna habari. Miaka mingi ilikuwa taarifa za vyama vya wafanyakazi hazizungumzwi na vyombo vya habari. Tukayagundua hayo. Kwa hivyo mikakati ikaandaliwa. Mkakati wa kwanza ni kuwaelimisha wafanyakazi na viongozi wa wafanyakazi kuweza kuvitumia vyombo vya habari, kuwa na skills za kuzungumza mbele ya vyombo vya habari na kujibu maswali ya waandishi wa habari. Then tukaandaa mkakati wa sasa wa kuwajulisha waandishi wa habari kwamba katika vyama vya wafanyakazi kuna habari vile vile ambazo zinahitajika kuendeshwa. Kwa hiyo tukatengeneza hiyo mikakati na training mbalimbali, tukawakutanisha pamoja waandishi na wafanyakazi. Sasa hivi tumekuja katika step ya tatu sasa, kuandaa mkakati wa pamoja. Kuandaa mkakati wa pamoja ambao tumeuona huu hapa, kwa namna ya kuimarisha mawasiliano katika sekta hii ya kazi, katika maeneo ya kazi. Kwa hivyo bado shughuli zinaendelea kwa sababu ni mkakati, lakini sasa unataka kutekelezwa. Kwa hivyo utekelezaji vile vile wa mkakati huu utakuwa ni shirikishi, kuweza kuona viongozi wa wafanyakazi pale walipotoka mpaka hapo walipo, na waandishi wa habari pale walipotoka mpaka hapo walipo. Sasa tunakwenda vipi sasa kuielimisha jamii na kuifanya sekta hii ya kazi ina maslahi makubwa kwa jamii na kwa taifa letu. Baada ya hayo, niwashukuru tena sana sana kwa kutuunga mkono na kwa kuja kusaidia kufanya hizi kazi ambazo tumezifanya za kuelimishana kuhusiana na mambo haya ya kazi na ajira. Kwa hiyo niwaombe tena mara nyingine tukiwaita, msichoke na tushirikiane katika kuhakikisha kwamba vyama vyetu vya wafanyakazi vinaimarika na wafanyakazi wanapata maslahi ambayo yanahitajika kulingana na kazi wanazozifanya. Kwa hayo machache, tunaakhirisha rasmi
Viongozi na wafanyakazi lazima wote tuwe na nidhamu.
mkutano wetu huu au workshop yetu hii. Kwa hivyo tutaitana tena